Yeah, King Davomo Voice Master hivi kutoka Save Talent Media House ya vipi. Leo tuzungumzia tech update kutoka mjengoni hapa hapa Save Talent. Au tupo na ripoti yetu Gray Chilambo tugezea update mbalimbali ambazo zina trend na mitandao ya kijamii hata duniani kote kwa ujumla. Hivi hii ni teknolojia ambayo imeteka sana kuhusiana na Elon Musk kununua mtandao wa Twitter na mabilionea wengi sana wasumbua kichwa hata duniani kwa ujumla. Vipi? Leo tuko na ripoti yetu Gray Chilambo. Hebu tuambie kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na ulimwengu wa mabilionea kuhusiana na Elon Musk kununua Twitter?
Sasa wakati jumuiya ya wafanyabiashara ikiendelea kuhoji jinsi mjasiriamali bilionea Elon Musk aliwezaje kupata fedha zilizomwezesha kuinunua kampuni ya mtandao wa kijamii ya Twitter kwa kitita cha dola bilioni 44 za Kimarekani ambayo ni sawa na trilioni 100 kwa pesa ya Kitanzania. Aisee, ni mkwanja mrefu sana. Musk mwenyewe akizidi kuendelea mbele huku akitupa maono ya jinsi Twitter itaendeshwa na jinsi itakavyokuwa ikiwa na wakati anaimiliki. Bilionea huyu ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya uzalishaji magari ya umeme ya Tesla alianza kwa kushughulikia suala kuu la maudhui ili Twitter iwe wazi zaidi. Twitter ya Musk itakuwa wazi kwa kila mtu mradi tu anaheshimu sheria. Watumiaji wataweza kuchapisha chochote wanachotaka mradi tu machapisho yao hayavunji sheria. Itakuwa bure kwa watumiaji wa kawaida, lakini gharama kidogo kwa biashara. Sasa sera hii inalenga, kulingana na Musk, kuheshimu kanuni za uhuru wa kujieleza kwa njia kali iwezekanavyo. Msimamo huu unawakatisha tamaa wanademokrasia wengi mbalimbali kutokea duniani ambao wanasema kuwa sera hiyo itatoa udhibiti wa matamshi ya chuki na uonevu mtandaoni na kuwarejesha watu ambao tovuti iliwapiga marufuku kwa jumbe zao za itikadi kali. Mwanzilishi mwenza wa shirika la Microsoft Bill Gates anasema wanahofia kwamba kuenea kwa taarifa potofu. Kwake anasema kwamba kwa kweli anaweza kuifanya kuwa mbaya zaidi, Gates akisema huku akimaanisha Musk. Sasa Musk kisha akatoa vidokezo kuhusu mtindo wa biashara wa Twitter unavyoweza kuwa. Anaona Twitter ikitengeneza pesa kupitia usajili. Twitter itakuwa bila malipo kwa watumiaji wa kawaida, lakini kungekuwa na gharama kidogo kwa biashara na watumiaji wa serikali. Twitter daima itakuwa bure kwa watumiaji wa kawaida, lakini labda gharama kidogo kwa watumiaji wa kibiashara ama serikali. Musk alisema hivyo mnamo tarehe 3 ya mwezi Mei mwaka 2022.
Yes, kwa mengi zaidi unaweza kuyapata hapa kutoka Tech Update ya Save Talent Media House ya vipi. Usitoke karibu na TV yako au radio yako pia au katika mitandao ya kijamii au Twitter na YouTube pia. Kama hujasubscribe mwanangu, hebu subscribe. Ukiwa na ripoti yule Gray Chilambo, ukiwa na Austin yule King Davomo Voice Master.